Mashindano ya Africa All Africa Games kwa mwaka 2023 na kupata medali tatu katika mchezo wa ngumi. Mafanikio haya yanakuja baada ya ukame wa medali kwa miaka zaidi ya 10. Hili ni jambo kubwa la kujivunia sana kwa wanamichezo wetu na pia kwa taifa letu kwa ujumla.
Naomba nikonfirmie kama Ruby yuko tayari.
Aidha, tunashuhudia uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya michezo ikiwemo ujenzi wa viwanja vya michezo ambavyo vitatumika katika mashindano mbalimbali makubwa barani Afrika, ukichukua na yale ambayo yatafanyika nchini mwaka huu wa 2024, mashindano ya CHAN.
Nisaidie kuconfirm kama Ruby yuko tayari. Ameshuka waziri mkuu ni yeye. We don't want any delay, tuko nje ya muda.
Lakini pia kutakuwa na michezo ya AFCON kwa mwaka 2027. Kwa hakika Tanzania inaendelea kung'ara katika anga za kimataifa. Ndugu wageni waalikwa, wanamichezo na mabibi na mabwana, naomba nizungumzie kidogo mashindano ya AFCON mwaka 2027. Nchi yetu itakuwa wenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu kwa wanaume Afrika, AFCON 2027. Kutokana na jukumu hilo kubwa lililoko mbele yetu, serikali tayari imeanza maandalizi yatakayowezesha kufanikisha mashindano hayo, ikiwemo ujenzi wa uwanja wa Arusha katika kata ya Olmot ambao utakuwa na uwezo wa kuchukua watu 30,000. Tunaendelea na ukarabati wa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam pamoja na uwanja wa Benjamin Mkapa ambao uko jijini Dar es Salaam na uwanja wa Gombani na uwanja wa Amani huko Zanzibar. Kazi hizo zinatekelezwa sambamba na maandalizi ya mpango wa ujenzi wa uwanja wa Dodoma, ufuatiliaji wa maeneo ya ujenzi wa viwanja vya mazoezi Zanzibar, Arusha na Dar es Salaam. Lakini tumeona tuongeze Kirumba na Majimaji mkoani Ruvuma ili kuwa na viwanja vingi vilivyo kwenye nafasi yenye fursa ya kuwa na mahoteli, barabara, viwanja vya ndege na kuruhusu timu zote zinazokuja nchini kuweka kambi popote nchini Tanzania. Serikali imeamua kujenga vituo vya mazoezi na kupumzikia, recreation centers, ambavyo vitajengwa jijini Dodoma na Dar es Salaam. Ndugu wa michezo, fursa ni hizo na tunaendelea kupanua wigo wa uwekezaji kwenye michezo hapa nchini. Ndugu wana michezo, mabibi na mabwana, ni azma ya serikali yetu ya kuhakikisha kuwa maandalizi ya mashindano hayo yanakamilika kwa wakati na kwa viwango vinavyotarajiwa. Na hivyo basi, katika kuunga mkono jitihada hizo zinazofanywa na serikali, nitoe wito kwa wadau wote wa michezo kuweka mikakati mbalimbali ya kuhamasisha umma kushiriki kwenye michezo kikamilifu. Tunatarajia mwitikio mkubwa wa wanamichezo na Watanzania kwa ujumla kushiriki katika hatua zote za mashindano haya, kuanzia maandalizi yake, mwenendo wa kupokea wa maandalizi ya timu yetu, viwanja, mapokezi na huduma mbalimbali. Wadau wa michezo, andaeni matukio ya kimichezo na matangazo ili wananchi wote wahamasike na kujipanga kutumia fursa za uwepo wa mashindano haya. Ninafahamu kuwa wanamichezo wana nafasi kubwa ya kufanya uhamasishaji ndani na nje ya nchi, kwa kuwa habari za michezo na matukio yote ya michezo huwa yanapokelewa kwa haraka sana na kwa kipindi kifupi. Ndugu wanamichezo, nataka nitoe wito kwa wafanyabiashara wetu kufanya maandalizi sasa kwa ya michezo yote CHAN pamoja na AFCON 2027.
Eh? Yeah. Tunafanyaje? Hapo mpaka labda watu wa Azam TV wakisimki na nyinyi mchukue, kwa sababu nafikiri wako live YouTube nadhani.
Kwa watoa huduma na wananchi wote tujipange vema kwa kuongeza viwango vya ubora wa huduma zetu ili kukidhi mahitaji ya soko ambalo linakuja na litakuwa kubwa, na hasa kwa uwepo wa mashindano haya.
Hebu angalia, hakikisha. Hakikisha.
Wale wafugaji, wakulima, anzeni kutafuta mikataba na mahoteli kwa ajili ya kupeleka huduma. Lakini pia watoa huduma wa maeneo ya vinywaji, imarisheni maeneo yenu. Burudani, imarisheni maeneo yenu. Wakulima wauza mchele, matunda, mboga mboga, maji na bidhaa nyingine, Jipangeni vyema kuchangamkia fursa hii. Wamiliki wa hoteli nyanja 5, 4 na 3, imarisheni. Migahawa yote ya utoaji huduma imarisheni. Soko liko wazi mbele yenu, na hii ni fursa ya sisi wanamichezo, kwa sababu tunajua mahitaji ya wananchi. Kisha kwamba Watanzania wanashiriki katika kuendeleza michezo. Na kama ambavyo nimesema, maendeleo ya michezo ni jukumu letu sote na sio jukumu la serikali peke yake. Hivyo nichukue nafasi pia kuzishukuru sana kampuni na taasisi zimekuwa zikijishughulisha na uendeshaji wa michezo kwa kutoa ufadhili kwenye vilabu vyetu. Kwa namna kipekee nataka kuzishukuru sana kampuni na taasisi ambazo zimekuwa zikidhamini shughuli za michezo hapa nchini, kushiriki katika michezo kuanzia mwanzo wa mashindano hadi mwisho wa mashindano. Kwa uchache kabisa, naomba nizitaje kampuni hizi zifuatazo: Azam, ya pili NBC Bank, CRDB Bank, NM, SportPesa, Mnet, Lodhia Industries, GSM, Raia, Tana Print, Bagamoyo Sugar, Pariperi, Serengeti, Airtel, vyombo vya habari. Hiyo ni kwa uchache, na wale wote ambao wanatoa udhamini kwa vilabu mbalimbali vya michezo. Hongera sana, tuwapigie makofi mengi sana wadhamini wetu. Niendelee kuzishukuru taasisi nyingine ambazo kwa namna moja zinatoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya michezo hapa nchini. Taasisi hizo kwa uchache ni pamoja na majeshi na wanashiriki katika michezo, jeshi la uhamiaji, jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la taifa. Haya ni majeshi ambayo yana mchango mkubwa kwenye michezo. Lakini mfano Fountain Gate ambayo pia na yenyewe inachangia kwenye michezo, na Alliance One ambayo pia na yenyewe inachangia kwenye michezo. Tuna vyuo vikuu vya serikali na binafsi nayo vinachangia michezo. Lakini sasa tumeanza kuona halmashauri zetu zikisimamia uwepo wa vilabu vya michezo. Kwa mfano, jiji la Mbeya lina timu yake inaitwa Mbeya City, tuwapigie makofi tafadhali. Manispaa ya Kinondoni ina timu yake inaitwa KMC FC, tuwapigie makofi. Dodoma Jiji wana timu yao inaitwa Dodoma Jiji FC, tuwapigie makofi. Ruangwa Dispensary wana timu yao inaitwa Rukwa FC, tuwapigie makofi na wenyewe. Jiji la Mwanza wameipandisha timu ya daraja kutoka Premier Pamba FC, sasa iko chini ya jiji. Lakini tulikuwa na Njombe Mji ambayo tulikuwa na timu ya Premier, baadaye ikishuka kuwa daraja la kwanza, na sasa hivi hatuna uhakika iko daraja gani, inaitwa Njombe Mji, lakini tuwapigie makofi pia na wao.
Kwenye orodha ya halmashauri zinazojishughulisha na michezo.
Alienda kumuona wakati alikuwa anatangaza wa kwanza vijana.
Vile vile tunavyo vituo mbalimbali vya michezo ambavyo vinatoa mchango mkubwa kwenye uendelezaji wa michezo hapa nchini.
Wewe kama yuko namna hiyo software.
Tunaanza kuona akademi mbalimbali zikianza kujumuisha watoto wadogo, vijana wa umri wa kati na vijana wa kiuchumi wa kucheza kupitia vituo vya michezo.
Hata mimi tunaenda kumsaidia, lakini ile kama uhifadhi. Mpaka nimsikubali ile ustadhi akiwa DCI na makamera kamera. Kuna siku nani alisema Ben Affleck, nani alisema sasa hivi
Serikali inathamini sana mchango huu kwenu wadhamini na wote ambao mnajishughulisha na michezo, taasisi zenu, na tutaendelea kuwapa ushirikiano kuhakikisha kwamba sekta ya michezo inapata mafanikio kupitia wote ambao mnajishughulisha na michezo.
ile tangazo image tu sio kama jana ni kwangu lakini ghafla kufagia chakula la makamera
Na nitoe wito kwa wadau wengine wakiwemo taasisi za ndani na nje ya nchi kuwekeza zaidi kwenye michezo, kwa sababu michezo inaleta manufaa makubwa kwenye biashara yako ndani ya kampuni, lakini ndani ya nchi. Tuendelee kujenga viwanja vya kisasa ambavyo vitaendelea kutumika kwa ajili ya kuwekeza wachezaji wetu. Nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wazazi na walezi wa wanamichezo. Wana mchango mkubwa katika kuwahimiza na kujengea ushiriki wa watoto wao katika michezo. Tujipigie makofi sisi wenyewe kwa sababu tuna wazazi wetu. Ndugu wanamichezo, nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, pamoja na mafanikio niliyoeleza na kama nilivyoelezwa na waliotangulia kuzungumza, natambua kuwa